Yes, maisha ili ufanikiwe sio kitu chepesi. Kuna ugumu, kuna ugumu mkubwa sana, na ili ufanye biashara ufanikiwe, kuna ugumu mkubwa sana. Ukiwa unakata tamaa, ni rahisi sana kufeli, kwa sababu biashara ili ufanikiwe au maisha ili ufanikiwe yanahitaji ung'ang'anizi. Lazima uwe una uwezo wa kung'ang'ania. Uking'ang'ania jambo lako, basi easily unaweza ukafanikiwa. Ndio maana watu wenye upeo mkubwa, hata yule binti Zuchu walikuwa wanamsema king'ang'anizi, king'ang'anizi, lakini tulikuwa tunajua kwamba ung'ang'anizi wake wanamsema nao ndio mafanikio atakuja kuyapata kupitia ung'ang'anizi. Na kweli wameshindwa watu wengi kumfungisha ndoa Nasibu, lakini Zuchu ameweza kufanikiwa kutokana na nini? Alikuwa anang'ang'ania kile kitu, ameng'ang'ania. Kwa hiyo the same na biashara na mafanikio ya maisha, kwamba unaweza ukaanguka mara ya kwanza, ukaanguka mara ya pili, ukaanguka mara ya tatu, ukaanguka mara ya nne, lakini kila unapoanguka unajifunza kwamba okay, nimeanguka kutokana na mfanyabiashara wangu au muuzaji wangu wa biashara ndo ameniangusha. Unatoa, unaweka mwingine. Nimeanguka kutokana na mtaji wangu, nilikosa capital kidogo ya kuongezea ili niweze kuchukua mzigo huku na huku, ndio maana nikafeli. Unajitafuta tena hela, unaweka capital ya huku na huku, unasonga mbele. Nimeanguka kutokana na nilikosa transport ya kufanya delivery, competitors wangu wanafanya delivery, mimi sifanye delivery, ndio maana nimefeli. Kwa hiyo unatafuta tena jinsi ya kutafuta mtu wa delivery tena, unaanza tena, unasonga mbele. Ukianguka ukainuka, ukaanguka ukainuka, ukaanguka ukainuka, basi na kuhakikishia lazima utasonga mbele. Lakini ukiona kata tamaa upesi, umeelewa bwana, unaogopa kufeli, basi ujue hauwezi kufika mbali, na kila biashara na kila mafanikio ambayo unataka kuyasongea mbele hautaweza kuyafikia kamwe, kutokana na wewe mwenyewe unakata tamaa. Umeelewa? Biashara, mafanikio ni njia ni ngumu ya kupita, ni nzito, lazima uweke, ujibebeshe mabomu, ubebe silaha zote ili uweze kuvuka zile njia, ili ufikie destination kwenye mafanikio yako, ili ufikie goli yako. Kwa hiyo wewe unanisikiliza hapa, unaweza as long as usikate tamaa. Unafanya kazi ofisini, unataka kupandishwa cheo, basi fanya kazi kwa juhudi. Watatokea watu watakuchukia, watafanya nini, watakuwa na hasira na wewe, lakini usijali, achana nao. Wewe fanya kazi zako, fanya mipaka yako ya kazi, zuia mipaka yako ya kazi ili usiweze kufukuzwa. Lolote likitokea, bosi akikaa chini akijaribu kuangalia mipaka ya kazi ikoje, yote huo umefiti. Umeelewa? Uwezi ukaondoka na utaenda na cheo kitapanda, utafikia level unayotaka, utafikia mshahara unaotaka kutokana na wewe nini, ukate tamaa upesi. Ivan the Don, endelea kunisikiliza sana. Video zangu zina mafunzo mengi sana. Endelea kukaza, usikate tamaa, jaribu tena na jaribu tena, utafanikiwa. Share na wengine video hii, itawafunda somehow, watajifunza kitu kutoka hapa. Asante na kutakia siku njema. Bye.